Like ngumu, yani imekuwa ngumu zaidi, but mi naonaga kwamba you're better off na Canada, unajua, than
Yeah, mtu nikimshauri kati ya Marekani na Canada, kuna mixed ile pale. Canada advantage yake, the transitioning or the path to become permanent residents, wana more options. Sio lazima uoe ili uwe permanent resident, wana option nyingi sana. Marekani hata kuna PhD yako, you don't just get, yes, kuna ile EBV, nani employment based whatever, ni employment still, lakini sio kwamba unaweza ku-apply kwamba kwa sababu elimu yangu ni hapa, vigezo vyangu nivyo, nipewe green card. No, is a very complicated kwamba tayari wako watu wengi, kwa immigration is a very messed up, ina vitu vingi sana. Lakini Canada, mfano international student, kwa mfano mtu anasema anakuja kujilipia Marekani, wao ujilipie Marekani.
Right.
Ukimaliza kusoma degree yako unapewa mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu.
Canada. Where? Right. No.
Canada ukienda kufanya bachelor degree au masters chukulia au PhD, wakati unasoma wewe kama vile Marekani unaruhusiwa kufanya kazi masaa 20, ila kama una spouse, mke au mme, mme wako au mke wako anaruhusiwa kufanya kazi full time. Marekani spouse haruhusiwi kufanya kazi, is dependent. Canada anaruhusiwa kufanya kazi full time. Kwa hiyo kusema nataka kujilipia, unakuja na mke wako au mme wako, you can survive. Marekani you cannot. Na wakati mke wako anafanya kazi, kama anafanya program ya bachelor ni miaka 4 au anafanya PhD miaka 4 mfano, mke wako anasema akishafanya kazi miaka 2, ile mwaka wa tatu anaruhusiwa ku apply permanent residence sababu ameshafanya kazi Canada miaka 2 kwenda mwaka wa tatu. Kwa hiyo mke wako anaweza kaomba residence mapema, akipewa maana umepewa wote. Unaona? Marekani watoto obviously shule wanasema kama Marekani bure mpaka high school, lakini kama na miaka 16 naye anaruhusiwa kufanya kazi even if amekuja kama international student, amekuja kama na wazazi, amekuja kusoma pale.
Na watoto na kama oh,
Kwa Canada kuna hizo opportunities nyingi. Lakini sasa
right.
kuna baadhi ya vitu vinginevyo unabidi kuangalia. Unapoanza katika job opportunities, kumbuka ile ni nchi moja. Ukiondoa 25% ni Quebec ambayo ni Spanish na nini French, the rest ni English part. Sasa yes, kuna hizo unatafuta kazi nini, lakini kumbuka unatafuta kazi ndani ya nchi moja, ile nchi inazidi kuleta watu kila siku. Mimi Marekani ni nchi 50 zimeungana. Kwa mimi nimekuja hapa Marekani kazi ya West Virginia, baadaye nikahamia California, nimekuja kupata kazi huku hapa. Kwa nikishindwa hapa nahamia nchi jimbo lingine, naenda nchi nyingine. Kwa naruhusiwa, ni kama vile Afrika.
Yeah. Yaani unaenda tu
Yes, kwa I have more opportunities within nani Marekani ile pale kulikoni Canada, maka unakuwa limited kwenye kama vile jimbo moja, kama unavyochomba huko California, turuhusiwa kuomba kazi sehemu nyingine.
the United States than Canada.
Lakini hapa Marekani nasema kwamba Canada kwa sababu population kama yani California ni kubwa kuliko ni Canada in terms of population. Kwa hiyo asimu kwa California furusi ya.
Right. Kwa kazi.
Kwa watu wanazidi kujaa inakuwa ni tatizo. Lakini Marekani unaweza kwenda jimbo lote ile ukapply kazi popote. Kwa hiyo you have more opportunities popote pale. Unaona? Alafu kitu kingine ni kwamba the advantage ya Marekani is the land of nobody. Wote tumekuja hapa. Ukiondoa nani wale Wahindi wekundu, wote tumekuja. The difference ni kwamba mzazi wako alikuja mwaka 1800, mimi nimekuja mwaka 2008.
Right.
Nakumbuka wakati nimekuja kipindi kile walionipa scholarship walikuwa wanauliza maswali, so when are you going back home? Nauliza, where is home?
Hebu mimi bana. Umesema tofauti ni nini umesema?
Walikuja mwaka 1800, mimi nimekuja 2008 hapa. That is the only difference. Tofauti na hapo wote ni wa Marekani, huniambii chochote kile. Mimi hapa nimeshafika. Yeah. Umeenda jeshini, mimi nimeenda jeshini. Elimu nimeisoma ya hapa hapa. Yeah. Yes, na accent ya Kiafrika, una accent ya California, una accent ya New York. So what? Life ina continue. Kwa wote ni wababe hapa, ndio uzuri wa hapa.
Ah.
Yeah. That's the advantage for Marekani. Alafu kitu kingine ni kwamba obviously ukiwa Mkanada hata ukitembea mtaani, ukitoka nje ya mtaani, hutishi watu.
Eh, ndio.
Ukiwa Marekani
Ndio. Yaani umtishe mteni.
ngoja kuchekeshe.
Eh.
The first
Yaani umeshachekesha vya kutosha.
time nasafiri passport ya Marekani, it was the best experience ever. Kwa sababu kabla pale nilikuwa na experience sio nzuri ya kusafiri na passport ya kijani. Kipindi hicho sasa passport sasa hivi ilikuwa ya kijani ile ya Tanzania CCM ile.
Eh.
Sasa tulikuwa tumeenda na mke wangu, tunaenda Tanzania, tuna 15 hours layover Switzerland. Oh, tunaenda ku explore.
Kufika pale anasema wewe passport yako haikuruhusu kutoka nje ya airport. Utazamia.
Yani mwenzako anaweza kwenda.
Obviously utazamia. Anaweza akaona si Marekani. Sema okay. Nilipopata na passport sasa nikawa nimesafiri safari yangu ya kwanza. Naenda Tanzania. Nafika sasa sio kuna kitu gani kimetokea Ufaransa siku hizi ugaidi sio. Kwa hiyo kuna sometimes wanataka kusimamisha watu Ulaya wanayo tabia. Polisi anaruhusiwa kusimamisha kuuliza immigration status.
Yani
Marekani polisi haruhusiwi by law kuuliza immigration status.
what? Na
Hadi ukamatwe umecommit crime wakati wanakukagua utajua kwamba ni illegal. Lakini Marekani polisi haruhusiwi kukuuliza hilo swali. Sasa nimefika nachukua sasa mimi nisafiri na safiri nimevaa ndala. It's easy.
Una nini na ndala?
It's easy kwenda airport pale nini yeah video nikifika kule na
Lakini sasa kwa nini ndala?
comfortable. Alafu ukifika kule unazitupa kwa sababu umesha kuna germs nini, ukifika unazitupa na naendelea maisha yangu mengine.
Unaweza kwenda makobazi.
Yeah.
Aha, okay.
Sasa tuko Amsterdam, nashuka kwenye ndege, mapolisi wale wakaniita, "Where are you going?" Nikamwambia naenda Tanzania. Your ticket, nikapa ticket. Passport nikanani nikatoa mwewe. Hawakuifungua ndani, hawakuifungua passport.
That's it.
Walivyoona tu hii hapa, "We are so sorry, please continue." Okay. So unaona kwamba advantage hiyo ni advantage mojawapo, badala ya kwanza oh sijui
Yani kiukweli serious. Yani ngoja niseme kitu. Mimi nakumbuka wakati sina karatasi, rafiki zangu unakuta tena rafiki yangu ana ili ganda la blue. Yani mimi hata kwenda airport naogopa, yani hata kwenda airport tena naogopa, yani bahati mbaya yani isije ikatokea yani something, unajua, yani something. Kwa hiyo nilikuwa siendi. Baadaye nika upgrade kidogo, nika angalau nafika tu mpaka pale kwenye nani na angalia, yani naogopa kabisa sije nikakosea.
Yeah.
Ana nilipopata ya kwangu, lakini nayo ilikuwa ni green card tu. Kwanza ilibidi kwanza ni test zale kuhakikisha kwamba je, hii inafanya kazi ama haifanyi kazi.
Inafanya kazi.
Sasa yani unajua nilipata ya kwangu niligonga. Tena siku nilikuwa pale niligongewa tu kale kamhuri. Umeona? Nilienda pale alfajiri na kwamba wao jamaa wanafungua mlango hivyo kanikuta mimi pale. Tukaingia wote, vipi? Nikamwambia nimepewa kitu changu lakini akiji mpaka kitachukua muda, kwa hiyo naomba mnigongee. Wakanigongea. Yani ilikuwa ni kama saa 1 nimetoka pale, saa 6 tayari mimi nilikuwa nisha, yani ndio nilikuwa naingia Dominican Republic, navuka ile Atlantic, si ni Atlantic or whatever. Sasa nikawa nasema kwamba yani sasa let me make sure at least kuliko niende mpaka Tanzania kurudi itakuwa ngumu. Angalau hata nikishia Dominican hapo najua ndugu zangu wa Kispanish yani somehow tutaingia, kama tutaogelea wataniingiza kwenye submarine something, yani siko mbali sana.
Exactly.
Sasa wakati wa kurudi mwanangu, acha kabisa yani. Yani niliumwa kwanza yani. Kwa sababu kwanza mimi nilimpigia Laura nikaanza bwana mimi nachomoka, akaniambia ah okay basi no problem, nitakuwa niko stand by my phone just in case of anything.
Yeah.
Bwana we, wakati wa kurudi hivi yani nakwambia miguu yani kuna wakati ibidi nisimame kama kwenye ukuta hivi, yani miguu ilisha nguvu, yani kwanza nijikusanye kwanza, nikasema Mungu wangu, ukiona wale jamaa by the way, wakati naondoka wako very nice, have a wonderful trip, yani hawako na shida.
Yeah.
Rudi wanapokazia sura, yani hawana yani I don't think kama wanaangalia sana wakati unaondoka kama vile unaporudi.
Okay. Alafu kitu kingine kabla nikumbushe kuzungumzia zile kazi za pale airport,
Pale pale na airport pale. Okay.
zile kazi za nani za Customs and Border Protection.
KSA. Okay.
Unajua zinalipa vibaya mno. Nishafanya mpaka interview nimeshapata, lakini corona ikaharibu. Nitakwambia na zenyewe.
Acha bwana. Okay, haya tutarudia hiyo. Yaani basi ninarudi pale baada ya kucheki cheki nini wakaona kale kaburi nikapigwa welcome, yani welcome home.
Welcome home.
Yeah. Mwanangu wiki inayofuatia nikapiga tena trip nyingine, ngoja ni test tena. Ah, bwana kitu kilivyokuja tena. Yaani najua unakaribisha bwana, karibu nyumbani hiyo. Lakini wengine baada simameni huko. Mstari watu nakwambia wamechoka, nyewe piteni tu huko hivi.
Kuna
Yaani fresh sana yani. Yaani hapa nasema siku nikipata kesha blue. Wenye nchi zenu za Europe mtanikoma.
Tanzania na experience kadhaa, lakini kubwa mbili ambazo ni vichekesho. Mara siku moja nilikuwa nasafiri natoka Tanzania, sababu kazi yangu nasafiri sana.
Sasa nimefika pale airport, tayari kuna foleni moja kubwa, watu wameshapanga mafoleni pale, watu wazungu wa Ulaya sijui nini. Sababu zile passport zinajulikana. Ikiwa nyekundu unajua ni mtu wa Ulaya, usumbuki. Ukiona rangi hii unajua hii ndio ya wenyewe. Mimi nafika pale airport pale, nimeshapita pale. Jamaa alikuwa tu passport ile pale. Akanichukua moja kwa moja, akanipeleka pale mstari mbele, akaniweka pale mbele ya watu wamepanga, mpaka niliona aibu yani. Akasema lakini mbona nimechelewa? Akasema passport hiyo. Jamaa anaongea Kiswahili lakini akasema wewe Marekani bwana. Yaani kaona noma, yani nikasema that's not fair yani. Yaani kuna
What do you mean sio fair? Oh, unajua watu wamehangaikia vipi? Hivi unajua hata watu wamehangaikia vipi kupata hicho hiyo huo moyo unaongelea? Acha bwana, hebu chukua hiyo privilege.
Kuna nyingine tena.
Watu tumesimama sana kwenye mistari bana.
Sasa kuna nyingine nimeshamaliza siku moja, nimeshamaliza kila kitu. Unaenda pale wakati unaondoka sasa, immigration sema apige tena mihuri alafu uondoke. Sasa kwa kuna sehemu moja ni kwamba Watanzania wana line yao, alafu foreigners kuna line nyingine kawaida ambayo inabidi. Sasa mimi passport yangu iko ndani, nimetulia zangu na ndala zangu kama kawaida. Sasa immigration moja akaniambia kwamba upo katika mstari, you are in the wrong line. Nikamwambia no, I'm in correct line, this is the line I'm supposed kuwepo. Akasema mimi ndio nakwambia uko kwenye correct line, hiyo ni ya foreigner. Sasa umejua hamna tatizo, mimi ndio niko kwenye mstari sahihi. Tuone passport yako. Nikampa passport. Oh, I'm so sorry. Well, yaani alikuwa amekaa kwamba hujaona ukapiga na ndala ule mtu.
Yaani kwa sababu kakuangalia ni kwa kuangalia upiga marapa. You know, any
Yeah, ndio.
Unajua mambo tuna hiyo profiling. Hiyo sio ratio. Hiyo ni immigration profiling. Eh?
Yeah,
Una profile mtu you don't know. Eh? Ujui.
exactly.
Ngoja, nani amesemaje?
Kuna mtu ana swali.
Hivi mwanajeshi wa Kitanzania anaweza kuishi America apply?
Yeah, ngoja nimjibu swali haraka haraka. Mwanajeshi wa Tanzania unaruhusiwa kuapply for the DV lottery. Hakuna tatizo. Ukishinda kawaida, kama ulisha kuserve jeshini, miongoni mwa zile police clearance record lazima uoneshe military record, kwa sababu mwanajeshi kawaida kuna mahakama za kijeshi, kwa lazima wajue kama rekodi yako jeshini ilikuwaje, kwa ya vitu kama namna ile pale.
Unaukana. Koshmar.
Lakini sasa kama unaamua kuja huku, kama unakuja kuishi Marekani, inabidi uache kazi yako huko, au unless others unaweza kwamba kama likizo ukaja zako Marekani, kama ukaja huku ukachukua kadi yako afu unarudi Tanzania. Sasa itategemeana kwamba sija kama ni msaliti huko, utajulikanika kwamba kwa hiyo inabidi upige kimya kimya.
Right.
Usianze kutangaza kwenye Facebook kwamba umeshinda green card lottery. Unasema bwana, mimi nimeenda naenda kwetu, mama anaumwa, kumbe mkuja Marekani. Unachukua kadi yako afu unarudi zako unasikilizia kila baada ya mwaka Christmas unarudi zako Marekani.
Right.
Kwa make sure that green card yako iko active.
Yeah.
Unaruhusiwa.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Lakini sasa ukienda kupita kwenye mambo ya security clearance inakuwaje?
Asa hiyo sipaka kutafuta makazi ya kiserikali sasa hayo.
Kwa
Yeah, kwa hiyo yeah, hizo kazi za nani za pale, zile kazi unaona jamaa wanafanya pale kazi. Bwana
Nani amesema ni nini whatever border.
CBP, Customs and Border Protection Office.
Yeah.
Customs and Border Protection Officers. Wale walioko airport, achilia wale kwenye border ni border patrol. Wale wanakuwepo wale wanagonga visa wanavaa nguo za blue wale. Wale majamaa ukilipwa hela ndogo dola 90,000 kwa mwaka. Usiwaone vile ndugu.
Acha utani.
Nimesha apply, nimefanya interview, nimeshapita kila kitu. Yaani kisha baki kwenda kufanya lie detector test, lakini kwa sababu ya corona ikawa imestopishwa.
Wale pale unaambia wamesimama pale, ile kazi ile pale.
Yeah.
Unaweza ukafanya kama part time pale au ukachukua kama nani?
Lazima full time.
Kazi, ukachukua kazi ya pili na is it possible?
Uwe sababu ile ni federal job, kwa hiyo sio part time.
Huwezi
Yeah. Yeah.
90K.
Yeah.
Wale wanagonga gonga wanakwambia leta passport, let me see your ID, show me your ticket.
Gonga mihuri, yeah. Welcome home.
Wacha bwana.
Yeah.
Kuanzia leo shikamoo. Wacha bwana.
Yeah.
Hatari. Magi anasema wagumu huwa hawasmile. Wakiwa wanakucheki pale, wagumu kinoma.
Mimi ngoja nikwambie, kuna mbinu za kukutana nao wale watu. Wewe ukifika pale unaanzisha na stori zako, lazima anabidi awe fair. Kwa sababu wewe unabidi mfano kama umebeba mbegu za mchicha ambazo haziruhusiwi. How was your Christmas, sir? How are you doing? So mnaweza kupiga story. Yaani
Lainishe, lainishe yani.
yeah.
Yani actually Doni anasema Anasema kwamba wanasema alikuwa na blue passport. Actually mimi huwa napata kwa sababu mtoto wangu passport yake ya blue. Kwa hiyo kana what is your name? Alafu unajua they have to be friendly to the kids. Sema jina lako nini hivyo. Kwa hiyo kidogo wanakuwa wako
Bwana, no matter what,